Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya maneno kuwa mengi, baada ya kila mmoja akiwa anazungumza ya kwake. Sasa mchezaji ambaye alikuwa ni kivutio kwenye mchezo wa Gendarmarie dhidi ya Simba, Victorian Adebayor mwenye umri wa miaka 25. Mchezaji huyo alitajwa sana na mashabiki wa soka, lakini pia alitajwa zaidi na mashabiki wa Simba kwamba huenda mchezaji huyo akawa anahitajika na klabu ya Simba au kwa msimu ujao waweze kumnasa, kwani ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pia ana uwezo mkubwa kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza. Ama kweli mabeki wa Simba walipata tabu kweli kweli. Sijawahi kuona kwa upande wa Mohamed Hussein akiwa anapata tabu zaidi kwa mshambuliaji Victorian Adebayor namna ile. Try Again ameweza kufunguka juu ya kumtaka mchezaji huyo, lakini pia Victorian Adebayor mchezaji yeye mwenyewe ndiye amefunguka zaidi mambo mengi kuhusiana na kuhitajika na klabu hiyo ya Simba. Utakwenda kumsikia hapa yeye mwenyewe sauti yake akiwa anazungumza kuhusiana na kutakiwa na klabu hiyo ya Simba. Kabla sijaeleza mengi, hebu tupate wasaa wa kwanza wa kumsikia Victorian Adebayor. Lakini mahojiano haya yameambatana na mwenyekiti wa klabu ya Simba Try Again. Utakwenda kumsikia hapa Try Again akiwa anazungumza juu ya kumtaka mchezaji huyo, lakini pia baada ya hapo utamsikia Victorian Adebayor akifunguka juu ya kuitamani Simba.
Sikia tayari bwana kwa huko nyumbani. Adebayor huko mambo yashakwisha.
Nimemuona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na agenti wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo. Lakini leo nimezungumza pia na agenti wake asubuhi, na toka nimefika nazungumza na agenti wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Huyo ni Try Again. Kiswahili unaweza kusema jaribu tena, na mara nyingi huwa adanganyi akisema, lakini amesema huenda uishike hilo neno hapo, lakini mambo mengine yote yameshakamilika. Adebayor, you get a chance to come to Tanzania. What do you think for Simba?
Si tu dois, demain, le Simba te cherche, est-ce que tu serais prêt à aller vers eux?
Ouais, bien sûr, je suis prêt à aller. S'il y a l'argent, comme là-bas, là, c'est une grande équipe, quoi.
All right, Simba is one of the biggest club in Africa, so it's always a great pleasure for him to play with biggest club like this. So why not?
You see the chairman of Simba. Try Again. Chairman is here. He wanted to. You have met you. Chairman, eh? Try again.
Ah, okay. Ah, no. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you very much, Adebayor.
Thank you.
Thank you very much. Naam. Hicho ndio ambacho tumeweza kukimalizia kwa hapa, na huyo ni mchezaji ya nyota kwa mchezo wa leo, Adebayor, ambaye kwa kweli kila mmoja amevutiwa.
Labda pia hapo niweze kufafanua nini haswa ambacho amekizungumza kwenye mahojiano ambayo ameyafanya. Yeye alichozungumza ni kwamba ilikuwa mechi ngumu sana. Simba ni timu kubwa kwa sasa Afrika na wachezaji wengi wangetamani kuichezea. Hata mimi ikitokea fursa siwezi kuiacha. Ndio maana akaulizwa, vipi Simba akikuhitaji, je, utakubali? Ndio maana akasema kwa nini isiwe? Simba ni timu kubwa na mimi natamani siku moja nije kuichezea. Huyo ni Victorian Adebayor kwa namna ambavyo amejibu. Bwana, masuala haya ya usajili lolote linawezekana, tukaona msimu ujao mchezaji wa namna hiyo akatua ndani ya Simba.